Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya amesema serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa taifa linakuwa na utoshelevu wa chakula kutokana na kiasi cha kutosha ambacho kimehifadhiwa kwenye maghala ya serikali. Amesema pamoja na kiasi hicho cha uhifadhi, wakulima wanatarajia kuvuna kiasi kikubwa cha mazao hivi karibuni.
Zinaonyesha wazi ya kwamba hali ya chakula nchini inaridhisha kabisa. Hatuna tatizo kabisa la upatikanaji wa chakula. Wakala wa hifadhi ya chakula kwa sasa, chakula kilichopo ambayo ni akiba iliyowekwa ni zaidi ya tani 38,000. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba mazao yaliyoko mashambani na yale yaliyovunwa pamoja na akiba iliyopo katika wakala wetu wa chakula nchini, ni wazi ya kwamba hatutegemei kuwa na tatizo la chakula nchini kwa kipindi hiki. Na zaidi tunategemea mavuno yatakuwa makubwa na wananchi watapata ziada kubwa ya kuweza kuuza ndani na nje ya nchi kwa bei nzuri kabisa.
Akizungumza baada ya ziara yake alipotembelea Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, Mfuko wa Pembejeo za Kilimo na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, Katibu Mkuu Kusaya amebainisha kuwa serikali imejipanga kupambana na janga la korona kwa kuhakikisha kuwa chakula kinapatikana kwa urahisi.
Pamoja na kuwepo kwa tishio la huu ugonjwa hatari wa korona, kwa kama nilivyosema, akiba ya chakula iliyopo nchini ambayo ni zaidi ya tani 38,000, na hiyo ni akiba tu iliyopo katika wakala wa hifadhi ya chakula. Ni wazi ya kwamba hicho chakula kitatosha, lakini sio hivyo tu, na kile chakula kingine ambacho kiko kwa wakulima, na kama chakula ambacho kimeshavunwa ziko kwingine majumbani kwa wananchi, lakini na chakula kingine ambacho kiko bado mashambani na kingine ambacho kinategemea kuvunwa kwa hizi siku za karibuni. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba pamoja na tishio hilo la korona, lakini kwa upande wa chakula nchi ya Tanzania haiwezi kutetereka.
Naye afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA Bwana Milton Milos Lupa amewahakikishia Watanzania kuwa NFRA imejipanga kununua mahindi mapema ili kupambana na kadhia hiyo.
Kwa sasa hivi wakala umejipanga kuanza kununua mapema ili tuweze kupata chakula cha kutosha kwa ajili ya kuhifadhi na kwa ajili ya tahadhari ya majanga mengine yanayoweza kujitokeza. Kwa hiyo tayari tumeshapeleka timu huko mikoani kufanya tathmini ya uzalishaji na vile vile tunaandaa vifaa kwa ajili ya ununuzi, na pindi ambapo unyevu utapungua wa ukaukaji wa nafaka tunataka kuanza mapema sana, ikiwezekana katikati ya mwezi wa 5. Na mwaka unaokuja tunatarajia kwamba tutanunua mazao makuu matatu. Tutanunua mahindi kama chakula kikuu, tutanunua mpunga na vile vile tutanunua mtama.
Awali akizungumza na watumishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kabla ya kutembelea mfuko wa pembejeo, Kusaya amewataka watumishi kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha kilimo kinamkomboa mkulima. Gerald Kusaya ameitaka Tume ya Umwagiliaji nchini kuchagua skimu chache za umwagiliaji ambazo zitakamilika kwa wakati kuliko kuwa na skimu nyingi ambazo haziwasaidii wakulima nchini.
Na ujumbe mahususi pia ambao nimeutoa kwa Tume ya Umwagiliaji ya Taifa ni kuhakikisha ya kwamba tume inafanya kazi zake kwa weledi ili tufike sehemu ya kwamba tuwe na schemes chache ambazo zitafanya kazi, kwa maana kwamba kuanza mwanzo zitakapojengwa hadi zitakapokuwa zimekamilika. Ni kitendo cha aibu kwa Tume ya Umwagiliaji kuwa na idadi kubwa ya schemes za umwagiliaji alafu ambazo schemes zingine zinakuwa zimeripuliwa na hazijaweza kukamilika. Ni nia yangu kwamba katika kipindi changu nitakapokuwa natumikia serikali kwa nafasi ya katibu mkuu, nitahakikisha ya kwamba miradi yote inayoibuliwa ambayo ni schemes za umwagiliaji yote lazima ikamilike. Na hii inatoa wito kwa wakandarasi ambao watakuwa wamepewa jukumu la kufanya kazi hizo, kwa maana ya kazi za umwagiliaji, wahakikishe ya kwamba miradi yote watakayokuwa wamepewa na serikali, miradi hiyo inamalizika ndani ya wakati, na hiyo miradi iwe ni bora. Kwa mtu yeyote, kwa mkandarasi yoyote ambaye ataonekana kufanya chini ya kiwango na pengine kushindwa kukamilisha mradi ambao atakuwa tumepewa kwa kipindi hiki, Ni lazima ya kwamba hatua kali zitaweza kuchukuliwa kwa mujibu wa mikataba. Lakini pia nimetoa changamoto kwa mfuko wa pembejeo ambao huu ni mahususi kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wakulima hasa wadogo, ya kwamba ni juu ya taasisi hiyo sasa kuhakikisha kwamba mikopo yote inayotolewa na taasisi hiyo kwa ajili ya wakulima kwanza inawafikia wakulima, lakini zaidi lazima hiyo mikopo inayotolewa iwe na tija kwa mkulima ili iweze kumuinua mkulima kutoka hatua moja kwenda hatua kubwa zaidi. Lakini zaidi ya yote, lazima hiyo mikopo inayotolewa lazima wahakikishe ya kwamba inarejeshwa ili iweze kutumiwa na wakulima wengine kwa lengo la kumsaidia mkulima mmoja mmoja na wakulima wote kwa ujumla ambao wanapenda kufaidika kwa suala zima la hiyo mikopo.